Na mimi naweza ku reveal sasa hii leo. Wacha niseme, huyu unajua ni rafiki yangu wa ndani. Sasa huwa tunaambiana mambo mengine. Iko siku huyu alikuwa amesukumwa kabisa mpaka ameambiwa, wewe kuja ingia kwa ile timu ya handshake. Kaniambia hata ule mzee wa kitendawili amemuita. Ati amemwambia wewe kuja tuongee. Akaniuliza niende. Nikamwambia sina uhakika sana. Unajua hii mzee unaweza enda akuroge. Akaniambia a, hakuna shida. Mimi kwetu tunaamini Mungu, nitaomba na niende. Bas tukakaa chini nikaombea yeye na nikaambia wewe enda na uambie yeye ukweli. Huyu alienda na akapatia huyo mzee ya kitendawili condition ambaye haijawahi kukuwa fulfilled mpaka wa leo. Alimwambia ni kweli mimi sina shida, naweza kuunga mkono, lakini watu wangu wa Narok East kuna kitu tu moja ukiwafanyia mimi nitaingia kwa hii kiti yenu ya handshake. Akaambiwa kitu gani? Akamwambia shamba ya Kedong hakikisha imerudishiwa wa Masai. Sasa yule akasema eh? Haya nitakwambia. Hajawahi mjibu mpaka wa leo. Unajua hii Kedong iko na maneno mingi sana. Wakora ni wengi sana. Na ule mwenye amechukua shamba ya watu wa Narok ni mtu wako na nguvu. Na ndio maana unaona hata huyu Ken tukikuja asubuhi tulikuwa tunacheka kwa gari sana. Mimi nilikuwa namwambia unaona kuna viongozi wengine wenu hapa Narok. Juzi shamba ya Rais mstaafu Uhuru ilipoguzwa kule Ruiru, karibu wanatoa nguo, wanaandika kwa social media na wapi, wacha na hiyo shamba, ba, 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 maneno mingi. Lakini Kedong inapotajwa wanakuwa kigugumizi, sauti inapotea. Na mnajua ni kina nani hao. Sasa ile swali mnafaa muulize hao ni Uhuru amekuwekea nini kwa mdomo ndio uweze kuzungumza mambo ya Kedong, lakini shamba yake ikiguzwa unataka kutoa nguo. Hiyo ni tabia mbaya sana. Ama ni uongo ama nimesema jambo ya ukweli? Si sauti ikue juu. Kama vile sauti iko juu kule Nairobi kwa mashamba ya wenyewe ya matajiri, hata maskini wa Kedong pia ni wana Kenya na ndio wamekuchagua. Zungumza pia hiyo tujue wewe ni mwanaume kweli unatetea haki. Lakini sababu ni wanafiki na ni wakora wa kununuliwa na pesa, ndio maana wanatetea matajiri, lakini maskini wa Kedong hakuna siku utasikia sauti yao. Mimi nataka niwapatie hakikisho, Ken, wewe usirudi nyuma kwa hiyo jambo ambayo unatafuta. Waja vile last time ulikuwa ukitaja Kedong unawekwa kwa gari ambayo haina brake unaenda kuandikisha statement Nakuru. Safari hii wewe ni mwanandani wa hii serikali. Fuata haki ya watu wako mpaka watu wako warudishiwe shamba ya Kedong. Mtu asikutishe ati sababu wewe ni mwili ndogo. Wewe kaa na usimame haki ya watu wako mpaka upate. We will support you mpaka upate ukweli yao. So ya mwisho, sababu sitaki kuwa mwengi wa maneno, nikukubaliana tu na hiyo maneno ambaye Ken amesema. Mzee huyu wa maandamano ambaye anasema ati sijui sava ifunguliwe, sisi tunataka tumwambie wewe mzee, wacha unafiki. Zamani wakati wewe ulikuwa kwa serikali ya handshake, unga ilikuwa inanunuliwa shilingi 250, kishuka sana 230. Ndani ya miezi 6 rais amepambana naye ameteremsha, iko karibu 170 180 kwa sasa, na bado unaanza kupiga kelele hata kama hujui hesabu. Na ndio maana mi nimeona kweli ile watu wanasemanga ni kama hukuenda shule wako right, kwa sababu kati ya 230 na 170 gani ni mingi? Simsaidie hii mzee ajue tofauti basi, sababu inaonekana kweli basi wale wanasemanga aliwachia standard 6 na akapiga mwalimu kwa shule akatoroka, ni ukweli basi. Sababu unga imeteremshwa kidogo, bado mtu wako kwa street anavunja biashara ya watu. Mimi nataka niambie Wakenya, lazima mkubaliane na sisi kwamba tutakomesha hii tabia ambayo uchaguzi ikiisha, badala ya mtu kukubali matokeo, ana mobilize supporters wake, wanaenda kwa barabara, wanaleta fujo, alafu wazungu wanatuambia ati muongee mkubaliane. Hiyo tabia mpaka iishe kwa Kenya. We want to be a democratic country where after the election, the winners proceed on to govern and those who have lost, they take up different responsibilities and they accept defeat. That is how to build a democratic nation. Otherwise, kuna haja gani ya kufanya uchaguzi? Kama uchaguzi ikiisha, ati mnaambiwa mpigane kidogo alafu msalimiane. Hiyo tabia lazima tuache. Na ukiangalia kabisa, Ni heshima kweli wewe mzee wa miaka 80 usimamishe watoto wasiende shule kwa siku 2 kwa wiki ati kwa sababu wewe unataka kukua sijui nini kwa haki? Surely kama wazee wa zamani wangebehave hivyo ungefika pahali umefika. Let us be decent people. Let us be people who respect the right of other people. Kama unataka kufanya maandamano yako, do it peacefully. Sio mambo ya kurushia polisi mawe, kuvunja maduka ya watu, alafu mnadanganya watu ati kuna kitu ambaye inaitwa server haijafunguliwa. Server haijafunguliwa wapi? Yet we know for a fact kesi ilipelekwa Supreme Court. Wakaambiwa nyinyi watu ya Azimio, forms zile IEBC walileta 46,000 forms, bring even one form that is different from what IEBC has posted. They could not get even one form. Supreme Court ikaamua na ikasema William Ruto amechaguliwa kihalali. Hasa wanazunguka wakidanganya watu ati iko kitu inaitwa server. Server ndio kusema nini? Hiyo server ni ukora, kwa sababu kile wanataka ni kufika kwa meza ili wajitafutie makuu, waanze kupora vile walikuwa wanapora siku ya handshake. Mimi nimewapatia hakikisho kwamba wakaaji wa Narok, safari hii hatuwezi kuanza kushughulikia matajiri wale wanalazimisha kuingia kwa serikali, badala ya kuwanunua. Hiyo pesa tutaileta hapa Narok East, iinue mwananchi wa kawaida, tuwajengee barabara, tutengeneze maji, tuweke stima na tujenge mashule kama hii. Mnakubaliana na sisi kwa hiyo mpango? Ama tuchukue pesa tununue huyu mzee atoke kwa barabara? Kwa hivyo wewe ukishindwa funga safari, enda nyumbani pole pole, wacha kusumbua watu. Umejaribu ya kwanza imeibiwa, ya pili imeibiwa, ya tatu imeibiwa, ya nne nimeibiwa. In fact jina yake inafaa ibadilishwe, awaje kuitwa Raila, aitwe nimeibiwa. Sababu kila siku imeibwa, imeibwa. Ai, hapana, hapana, wacha tuache kudanganya.
Pale Kidong. Watu walikuwa wanasema ya kwamba sisi tunaandamana kwa sababu eti tunavunja seng'enge ya shamba ya Kidong. In fact, sisi hatukuwa tunabomoa hiyo mashamba. We are just claiming what is right yetu sisi Wamasai. Hii shamba ya Kidong ni ekari 80,000 ama 78. Na ukiangalia watoto wetu wamekufa, ng'ombe haingii, hakuna pahali inalisha watu, askari wanalinda hiyo shamba 24 hours. Watu wetu hawawezi chota sand. Na wakati tumetembea kwa hii dunia, tumekuwa tukisema we need back our right, kwa sababu even kwa history there is history ya kwamba Kidong kulikuwa na Kidong Massacre where 400 warriors waliuliwa na wazungu hapa. So we have a very special touch kwa Kidong. Na sisi hatuweki maandamano, tunasema tu wale ambao wana claim walivunja manyumba ya mawe hapo wakatuondoa watoke, kwa sababu shamba ni ya Wamasai. Hatusemi kitu ingine, watupatie haki yetu na waende kwao, because hata hawaishi, ni sisi tunaishi. Kwa hii miaka zote hawalimi, they are not doing anything, lakini we are being intimidated right, left, center. Na sisi hatu support huyu mtu anaitwa Raila. Hata jana naona Kisumu wanapora mpaka kaburi. Hiyo ni maandamano ama ni watu wako na fujo mbaya? Angali, kaburi, makaburi wanavunja ku mocha ati kutoa vitu ama kuchukua. Ukiangalia tena mochari, mochari ile mtu amezika huko ndani, wanatoa vitu ya mochari kuchukua. Hii ni watu ambao wako na kasi. Hii ni mtu ambao labda ako na majuju Nigeria. Ukiona watu ambao wanaenda mochari pahali watu wamekufa na wako ndani na wanapora, what sort of a leader is that? Labda ni majuju wameambiwa huku Nigeria apisi nchi. And then secondly, ukiona wale watu ambao wanaandamana Kisumu, Nairobi ama Kibera, it means pahali yeye ako. So tunataka kuambia huyu mzee aende retire, aachie sisi nchi.
Mimi nikiwa mtoto hata class 1 alikuwa anaandamana, yeye ndiye alikuwa na kuu. Amezeeka kidogo, bado tu ako kwa kuu. Saa hizi hata hawezi tembea, bado tu anatembea, anasema maandamano. Na unajua wazee wakifika umri huo wanafaa kukaa chini na kuelekeza nchi, si maandamano. Because hata unga wakati alikuwa na kwa handshake ilikuwa 200 na saa hizi rais wetu ameteremsha, na bado huyu mtu tu anasema unga na masufuria.
Tumeona watu wakipata kupigwa na ile tear gas ama kupata shida huku. Hawa viongozi, the politicians, wanaenda kupiga picha kwa hospitali in the name of wanaenda kusaidia vijana wetu. Hiyo ni upuzi and that is the thing of the past. Hiyo haifai kufanyika kwa hii century yetu ya 21st. Hatufai kuona hii. Hii watu wanataka server ile ingine ya suffering ama wanataka server gani? Tunaona ni kama they want our people to suffer. They want our children to suffer. They want our business communities, our business people to suffer. And we have to condemn it in the strongest terms possible kama watu wa hapa Narok. Na asanteni nyinyi hamjafanya maandamano. Hiyo tulisema tusahau kabisa. Tuweke katika kaburi la sahau. Hiyo isifanyike hapa. Tuko na watu wa hapa Narok wanaenda kufanya maandamano huku. Hiyo tunasema malizeni huko Mai Mahiu, msifikishe hapa Narok. Sisi tuta concentrate na mambo ya hii Kedong ambaye iko Narok. Sisi hatuwezi hamia kule Nairobi. Watu wa kule Nairobi, if we have many idlers kule Nairobi, hawa watu tunafaa kuanzisha operation warudi kule Kisumu. Sasa watu wanaacha Kisumu wanakuja kufanya maandamano hapa. Saa hii sisi tumekosa samaki because people are coming to demonstrate. Hiyo ni upuzi na hatutakubali. Na sisi ikiwezekana tutakataa hiyo samaki hapa Narok. Kama nyinyi mnatuletea upuzi kule Nairobi, mnaharibu biashara, watu tuliona wakilia jana. Hiyo ikiendelea pia sisi tutakataa hiyo samaki yenu. Niendelee nisiendelee? Nigonge nisigonge? Hawa watu wametupatia upuzi mwingi na tumechoka. Sisi kama vijana bado tuko wachanga. So vijana wetu wadogo wakitumika, sisi tukiendelea kutafutia vijana kazi, kuna mtu anatafutia hawa tear gas, wanasema tunataka tear gas. Badala ya mtu kusema nataka kazi, anasema nataka tear gas. Hiyo ilianzia wapi? Hiyo ilianza lini na ilianzia wapi? Hiyo ni upuzi. Kwa hivyo watu wa hapa, asanteni nyinyi, mtuachie tutadeal na hawa watu hapa wa hapa hii maandamano. Instead of someone blessing, ambaye sasa ni Raila, badala ya kubariki vijana, he is now grooming them to become the bandits. Sasa wamekuwa bandits, wanaanza kuenda kuiba vitu, wanaanza kupiga watu. Hiyo hatutakubali.